UZA MKWALA bilioni 2 wape Vipers milioni 500 chukua Okello. Ni maneno ya mdau wa soka kutokea hapa Tanzania, ambapo ameweza kutoa ushauri ambao unaweza kuwasaidia klabu ya Simba baada ya kuhusishwa kwa Steven Desse Mukwala kwamba anahitajika na moja ya klabu kutokea huko nchi za kaskazini Libya, ambapo inaelezwa kwamba Al Ittihad ya Libya inamhitaji Steven Desse Mukwala kwa takribani bilioni za Kitanzania bilioni 2.4 ili aweze kutumikia katika klabu hiyo. Hivyo mdau huyo ameweza kutoa ushauri kwamba nyota kiungo mdogo kabisa ambaye amewekwa kwenye michuano ya CHAN na mpaka sasa anafanya vizuri, anajulikana kama Allan Okello, ameweza kuhusishwa mara nyingi kuweza kusajiliwa na klabu ya Simba Sport Club. Hivyo kwa mjibu wa ushauri wa mdau huyo, anadai kwamba ili Simba waweze kufanya biashara ambayo itawalipa zaidi, basi kitu pekee ambacho nitakao kifanya basi wamuuze Desse Mukwala kwa hiyo timu ya Al Ittihad ya Libya kwa hilo dau la shilingi bilioni 2.4. Halafu baada ya hapo timu ya Vipers yenyewe inadai kwamba ili timu yoyote iweze kumchukua Okello basi iweze kutoa takribani milioni 500 tu. Hivyo Simba Sport Club watabakiwa na takribani bilioni 1 na milioni 900. Hiyo ndio biashara ambayo itaweza kuwalipa zaidi. Tetesi hizi zimeweza kuvumishwa dakika za mwishoni mwishoni kabisa wakati dirisha linaelekea kufungwa la usajili. Hivyo timu hiyo imehitaji zaidi mchezaji huyo ambaye ni maarufu kama striker refu, na ikumbuke kwamba Mukwala pamoja na Okello wote wanatokea nchi ya Uganda. Hivyo biashara ambayo itakuwa imefanyika biashara ya nchi moja, hivyo inakuwa ni rahisi wote wawili kuweza kupeana mikono, mmoja akielekea huku na mwingine kuelekea huku. Hivyo biashara hiyo inaweza kuwa imewalipa zaidi klabu ya Simba kama endapo watafanikiwa kuweza kumuuza Mukwala na badala yake waweze kumchukua Okello ambaye anahusishwa kwamba huenda akajiunga na klabu ya Simba Sport Club, huku msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally akidai kwamba wao usajili wao bado kuna wachezaji wawili ambao hawajatambulishwa na watatambulisha mpaka siku ambapo dirisha litafungwa katikati ya mwezi Septemba huu, na hapo ndipo ambapo klabu ya Simba itaweza kutangaza hao wachezaji ambao wamebaki wawili.